Wapinzani sio maadui. Na akaniambia Lema mwanangu, aliniambia mama nataka kuja Tanzania. Kweli nilimwambia mama nataka kuja Tanzania, ila walinifungulia kesi mimi, utafikiri mimi mwenyewe ndo mahakama. Ni kweli kesi zangu zikafutwa. Nataka nitumie fursa hii kumshukuru, lakini kutaka jambo moja la maana, afikirie Mheshimiwa Rais, afikirie jambo hili. Mimi ni kiongozi wa kisiasa, viongozi wangu ama mimi mwenyewe nimepata fursa ya kupigania haki yangu hata kupitia kwake mwenyewe. Wako maskini wengi ambao wako magereza, wanabambikiwa kesi, hawawezi kuwa na access ya kufikia wewe wala wazazi wao. Hawa wanahitaji katiba mpya na sheria bora. Kwa vile wamegundua mimi nilikuwa nimeonewa na kesi zangu zikafutwa, na zikafutwa kwa sababu ya maridhiano na amri yako. Hawa wengine amri walioitaka ni katiba mpya, ili asiwepo mtu wa kuonewa kati yenu hapa. Kati yenu hapa kuna watu wanaweza wakawa na matatizo kama mimi, lakini hamna jina kama Lema na wala sio viongozi kama Lema. Mheshimiwa Rais, hawa wanaweza wasiwajue hawa, ili uwasaidie katiba mpya ambayo itampa mwananchi mamlaka, itatoa uhuru kwa mahakama, itawafanya polisi kuwa na nidhamu na ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali kuacha kubambikia watu kesi. Ombi langu ni hili, wakati namshukuru aliponiahidi kwamba nitarudi nyumbani, na mimi niseme nimerudi nyumbani, nimemkuta baba yangu na mama yangu akanipokea airport, amepiga makeup, nikafurahi sana, na mimi namshukuru na namkaribisha Arusha, na amesema tufanye siasa za hoja, na mimi namhakikisha tutafanya siasa za hoja, tutamwambia ukweli. Mheshimiwa Rais, maharage yamepanda bei sana. Tutamwambia ukweli Mheshimiwa Rais, hali ya maisha imekuwa mbaya, umaskini umeongezeka, watu wanaumia, elimu ni mbovu, afya ni mbovu. Tutamwambia ukweli, siasa za hoja. Hatutamtukana mama, wala msimtukane mama, msimdhalilishe mama. Tutamwambia bei ya maharage inavyopanda, bei ya mahindi inavyopanda, tutamwambia na tutawashughulikia chawa wake kikwelikweli. Kwani hayo ni matusi? Tukimwambia mafuta yamepanda bei, nauli zimepanda bei, ni matusi? Akiupiga mwingi tutapiga mayowe, si ndio jamani? Si ndio? Si ndio? Tutamwambia matatizo yaliyopo sasa hivi anayojaribu kuyatatua alikuwepo wakati yanatokea. Alikuwa ni makamu wa rais, tutamwambia alikuwa ni makamu wa rais. Tutamwambia hatuoni tofauti kubwa sana kati yake na CCM. Tunaweza tukaanza kuiona atakapoingia kwenye mchakato wa kupata katiba mpya serious. Tutamwambia, na hizi ndo hoja, sio matusi. Tutamwambia nchi hii ili ibadilike. Msigwa ameongea sana na hichi akili. Akili ni nini ndugu zangu? Mimi nilipokuwa Canada, kila saa naangalia hawa wazungu. Swali langu lilikuwa ni hawa wazungu wanatuzidi nini? Nachunguza, nachunguza, nimegundua kitu kimoja tu. Hawana rasilimali kama zetu. Wana hali ya hewa sio nzuri. Sisi tuna hali ya hewa nzuri sana. Nikagundua kitu kimoja tu. Wana katiba yenye uhuru inayofanya fikra kuzaliwa. Manake maendeleo ya akili yanakuwepo kila siku katika ubunifu wa mipango ya maisha ya watu.